Mimi sidhani kama haya wanayosema Yanga ni kweli na CRDB wanasema kweli. Sidhani kama kuna haja ya TFF na bodi kuambiwa wajiuzulu, wale watakiwa waondoke tu. Sasa pale sio kwao. Yaani wakitoka pale sio kwamba hawawezi kuishi, kuna maisha yataendelea tu. Yaani Yanga wamekuwa mabingwa.
Sijakuelewa hapo, sijakuelewa hapo.
Sijui kama unanielewa.
Nieleweshe vizuri.
CRDB wamesema kila msimu wanalipa pesa.
Wanalipa pesa.
Lakini Yanga wanasema hawajalipwa pesa miaka mitatu.
Hawajalipwa pesa miaka mitatu.
Kama ni kweli, bodi ya ligi na TFF hawana sababu ya kuambia wajiuzulu, wao wenyewe ni ustaarabu tu waondoke.
Lakini TFF wanasema wao wanawadai Yanga.
Haiingiliani. Sasa kama mtu unamdai Yanga, inaingilianaje na zawadi?
Yaani zawadi ni zawadi. Deni ni deni.
Deni ni deni.
Kwa bodi ya ligi wang'atuke.
Mimi si washauri, wanatakiwa wao wajishauri. Ndio maana nakwambia hivi, tuna makando kando mengi.
Ngoja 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 Kaduguda. Kaduguda tuli taratibu taratibu. Sijakuelewa.
Brother, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Umeita hadi braza.
Nakwambia brother, nataka niwaambie na Watanzania. Kuna Watanzania, kuna vijana ambao sasa hivi wanaupenda mpira lakini umri wao bado ni mdogo.
Ndio tueleweshe hapo.
Mimi naweza nikasema wazi kabisa, hakuna mtu aliongoza Simba maskini kama Kaduguda.
Ni kweli na unalizungumza sana siku zote.
Sana.
Ungeamua nini?
Nasema hivi, lakini huwezi kukuta Simba kwa standard yoyote kuna shida ya alisababisha Kaduguda shida ya pesa
Unawashauri nini bodi ya ligi kwenye uongozi wako?
kwenye uongozi wangu.
Ulikuwa umenyooka sana.
Yaani kwanza, na ndio maana watu hawanipendi. Mimi nimenyoka hivi mstari. Hela ya mtu mpe. Kama tutakopa, hakuna haja nyumbani kwako kula maini na kuku wakati una deni, lipa. Kula kisamvu kipo.
Kwa Yanga wana haki ya kulipwa pesa zao.
Na kwanza wale ndio nakwambia nao wana matatizo, wanachezaje CRDB hawajalipwa ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Sasa sikiliza. Yanga wanasema wacheze fainali Kaduguda. Wako kwenye haki?
Walitakiwa wasicheze tangu muda mrefu, wamechelewa.
Kaduguda wanachanganya. Yanga wamesema bila kulipwa pesa zao tarehe 28
Sikuchanganye wewe. Huko Yanga nimekwambia kuna
management.
management, kuna shida. CRDB ya 21 22 hujalipwa.
Umecheza.
Umecheza mpaka finali, umekuwa bingwa, hujalipwa. Ya 22 23 hujalipwa, umekopwa.
Umekopwa. Umekopwa.
Unacheza tu.
Ndio.
Ya 23 24 hujalipwa, unacheza.
Umekopwa.
24 25 hakuna shida na Yanga. Ndio maana nakwambia mpira wetu una makando kando mengi. Kama ligi yetu ni ya 4 kwa ubora, basi mpira umeshuka Afrika.